Surprise. Surprise. Binafsi sikutarajia wala sikuamini. Lakini this is football. Kuna wakati lazima ujikwae ili uinuke. Kuna wakati lazima ujikwae ili uinuke. Tumepewa majibu mazuri na Tabora. Tuliulizwa maswali na Azam, tukapewa majibu na nani? Hakuna namna. Yaani kila mtu amezungumza la kwake. Lakini lazima tuseme tunahitaji kujitathmini. Tunapoelekea ni kubaya zaidi. Tunapoelekea ni kubaya zaidi. Tumeumia sana. Na siamini kama kuna mwana Yanga yote ambaye hajaumia. Awe ni shabiki, awe ni mwanachama, awe ni mchambuzi, awe ni mwandishi yoyote ambaye anahusiana na Yanga kwamba hajaumia. So sad, mimi nimeumia sana sana baby, sana sana.
Kitu gani ambacho kimekuumiza zaidi?
Kufungwa na Tabora goli 3.
Haiwezekani kwenye
Siamini hilo. Kwa Tabora? Kwa Tabora? Siamini.
Watu wanasema baadhi ya watu labda kukosa wachezaji wengi katika eneo la ulinzi ndio imepelekea kufunga goli 3.
Tuna wachezaji wengi sana. Tuna wachezaji wengi sana sana. Lakini itoshe tu kwamba tukubali tumefungwa na Tabora. Basi tukianza kutupiana mishale huyu huyu tutataja timu nzima. Dede, tushazungumza sana mimi na wewe sana kuhusiana na timu yetu. Lakini bahati mbaya
Na ilikuwa haijaanza kupoteza kipindi ambacho unaweka tahadhari.
ilikuwa bado pale. Kwa majibu yamepatikana. Sasa akaambiwa waliokuwa wananitukana waniombe radhi.
Umerudi sasa.
Kaambiwa waliokuwa wananitukana waniombe radhi. Football always ni mchezo wa wazi. Mtu mwenye kujua mpira akiangalia pale anajua pale kuna shida. Mimi shida niliona muda mrefu.
Na ulisema
Na nilisema, lakini baadhi ya watu mna miemko. Ikawa maneno mengi huku na huku huku na huku na huku. Mwisho wa siku tukaamua tukukaa kimya. Lakini tunatamani kusema mengine zaidi, lakini tunaogopa kwa ajili ya usalama wetu. Lakini tuna shida kubwa, lazima timu ikae, technical staff ikae, viongozi wakae, wajitathmini.
shida kubwa iko wapi?
Wachezaji wote. Wachezaji wote. Dede niliwahi kukuambia haiwezekani mchezaji analipwa milioni 20 anashindwa kuitolea timu jasho na damu. Niliwahi kukuambia wewe, mwalimu ana shida gani na Shomari Kibwana?
Bwana Shomari
Kibwana Shomari, majibu hatukupewa mpaka leo, tukatukanwa. Wengine wakaenda mbali wakasema sisi ni mamluki. Wengine wakaenda mbali wakasema si mimi natumika na Simba. Lakini jana nimeona watu wengi wanaongea, wanauliza kwa nini Shomari hajacheza. Sasa usiangalie mchezo wa jana tu, waende michezo yote ya nyuma. Kwa nini Shomari hachezi?
na yuko fiti.
Jana nimemwona mwalimu kamweka kwenye benchi la ufundi. Jana. Kuna shida. Kuna shida. Mwalimu umeshaona umepotea. Dennis Nkane kakata upepo. Una namba 2 yako asili. Kwa nini umuingizi? Unakumtoa Dennis Nkane unakwenda kumuingiza nani? Baleke. Maana yako nini? Unamwambia Dickson nani? Huyu nani? Shwaboy nenda kacheza namba 2. Wewe umeona wapi?
Kwa mwalimu kiujumla aliumba kwenye sabu zake.
Kama kuna mwana Yanga anaamini mwalimu wa kuimba ule mchezo, ana mtazamo mgumu sana. Mwalimu lazima akae ajitathmini, aone ni wapi anakuelekea. Na mimi nampa tahadhari sana mwalimu Gamondi. Timu yetu tunaijua. Mwalimu Naji alitengeneza ufalme mkubwa sana, lakini kuna kipindi ilifikia akaekewa na mabegi yake tayari kwenda Dar es Salaam.
Na kabla Kenya
Wewe unakumbuka? Ili liko karibu kwa Gamondi.
kitaalamu tunasema amekalia kiti kavu.
Bila shaka.
Kwa sasa hivi ameanza kuandaa na mabegi kabisa.
Huwezi kama una kila ina kariba ya mchezaji alafu mchezaji anashindwa kukupa unachohitaji. Always timu yoyote duniani mwanga kwanza ni kocha. Angalia kule Real Madrid. Mwanga nani sasa? Carlo Ancelotti. Na amemwambia tafuta timu. Sio inawezekana mtu kwa wiki tunalipa bilioni alafu timu tunafungwa 4, tunafungwa 3. Maana yake nini? Gamondi ajitafakari. Gamondi ajitathmini. Anang'oka.
Aandae mabegi.
Anang'oka. Huwezi.
Lakini mapema mechi mbili tu.
Babu, kwani Manchester imecheza mechi ngapi?
Sisi tunadukua kutoka kwa wenzetu. Tunaangalia namna wanavyocheza, tunaangalia namna wanavyoendesha timu zao. Na ndio maana unaona klabu kama Yanga imekwenda kuchukua ufanisi kutoka Sevilla. Sio, unaelewa? Gamondi jitafakari. Gamondi jitathmini. Mimi najua Yanga Gamondi atang'oka akiendelea na kiburi. Anang'oka.
Yanga haina kona kona.
Uwezi una kila kariba ya mchezaji, timu haipati matokeo mechi mbili mfululizo. Wewe tangu ione Yanga inarudi kwenye utawala GSM ushapoteza mechi mbili mfululizo.
Lakini tuzungumzie performance ya baadhi ya nyota kama Stephane Aziz Ki, wale nyota, lakini pia tukizungumzia safu ya mbele ya ushambuliaji, watu wengi sana wamekuwa wanatoa shutuma, wengine wameenda mbali wakishauri. Wapo nyota ambao wanaonekana kwa sasa hivi wapo kwenye performance nzuri kama Pacome pamoja na Chama, lakini anapangwa zaidi, anapewa sana nafasi Stephane Aziz Ki.
Ndio maana nikakwambia Dede, muhanga wa kwanza kwenye timu yote duniani ni kocha. Na ndio maana nikakwambia Gamondi akiendelea na kiburi chake anaondoka. Haiwezekani Pacome anacheza vizuri afa anakwenda kumtoa. Haiwezekani mechi 9 Azizi haja deliver kwenye michezo. Bado unaendelea kumwamini. Angalia Erik ten Hag amemsajili Antonio pesa kibao paundi 100. Paundi milioni 100 analeta utoto, kafunga kitambara cheusi kampiga benchi bwana mdogo. Sasa hivi ilipofikia tukubali tukatae, Stephane Aziz Ki anahitajika benchi.
No doubt.
Kama kuna mwana Yanga anakataa akatae. Lakini kimtazamo wangu hivi sasa Azizi anastahili nini? Benchi. Aenda akajifunze. Wewe mchezaji uwezekani unashindwa ndani ya dakika 90. Dakika 70 unazopewa unatoka kwenye benchi unakuwa wewe kocha. Maana yake nini? Si unashindikiza? Maana yake si unajua zaidi? Ampige benchi huyo. Mechi hizi atarudi na nidhamu.
Ndio. Watu wengine jana kwenye kijiwe kimoja nilikuwepo, kwa sababu bwana Azizi ni mchezaji ambaye labda akiwa na competition inakuwa kama inamuasi, ni kama anaogopa zile bato, maanake wakatoa na numbers, lakini pia kipindi ambacho alikuwa na fail Azizi alikuwa anashindwa ile kushine ambavyo kama alishine ambavyo akiwa mwenyewe. Msimu huu ameletewa mtu kama Chama mpaka sasa hivi kwenye mechi 9 akiwa na assist 3 na goli 1, anashindwa tena kushine mpaka kwenye mechi hii ya 10. Ni sahihi?
Dede yatazungumzwa mengi, lakini Gamondi anahitajika kuwa na roho mbaya kwa Azizi. Wachezaji wangapi wakubwa wanawekwa benchi? Nyie muone.
Unaona?
Akae ampige benchi. Kina Duke Abuya anafanya nini? Kina Pacome wanacheza dakika chache, wanaonyesha kwamba wanahitaji kuipambania logo ya klabu. Wanaonyesha wanahitaji matokeo. Tumemng'ang'ania, tumetumia pesa zetu kumbakisha Stephane Aziz Ki. Haya ndo malipo yake. Zungumza tatizo la timu. Zungumza ubora wa timu. Timu mara nyingi na nyakati mbili. Nyakati nzuri na nyakati mbaya. Ikiwa ni wakati wa nyakati mbaya, zungumza. Unapewa maiki, unapiga kigelegele. Unachukua klipu za watu unakwenda kukosoa. Eti huyu nani? Sasa kiko wapi?
Mimi nataka nifahamu swali la mwisho kwa kuhusu Young Africans. Watu wanasema bwana uwanja ule wa Azam FC Chamazi Complex umeanza kuwa uwanja ambao logistics zake zinakuwa ngumu sana. Lakini uwanja wa Azam nyinyi ndio uwanja ambao mmeshinda magoli mengi sana na mmeweka historia nyingi pale katika uwanja. Ni kweli uwanja ule umeanza kuwa mgumu kwenu?
Kila mtu ana imani yake. Kila mtu ana, lakini mimi naamini dakika 90.
Huoni tatizo la uwanja
Sio ni tatizo la uwanja. Dede, sisi tumechukua ubingwa mara 3 mfululizo. Uwanja wetu wa nyumbani uwanja gani?
Chamazi Complex?
Chamazi. Tumeshafuzu hatua ya makundi ya Champions League. Tumetumia uwanja wa nyumbani. Tushashinda 5-5 pale, tumetumia Chamazi kama uwanja wetu wa nyumbani. Leo anatokea mtu anakuambia uwanja wa nyumbani Chamazi tatizo. Wewe mnamuelewa? Haiwezekani. Tuboreshe timu, tuangalie tunakwendaje mbele. Kama tuking'ang'ania na haya mambo haya, hii hata nafasi ya tatu sisi itatufikia.
Nafasi ya tatu
Itatufikia. Itatufikia Dede.
kwa mziki huu hapa wa Yanga.
Si unaona wachezaji wamechoka? Si nikuja kukupa nani maelezo kuhusu Msonda? Si unamuona jana anachokifanya? Hawa wachezaji lazima wajue na watambue kwamba kuna watu wanaotumikia.
Nyinyi hapa mnalipa kadi zenu za wanachama.
Yaani mchezaji ukisajiliwa usiamini kwamba wewe unamtumikia rais wa nchi, nani rais wa timu au mwenyekiti wa timu. No. Wewe umesajiliwa kwa kutumikia mashabiki na wanachama wako. Si unaelewa dada? Hey. Angalia anavyotufanyia.